Yanayojiri pwani ni kwamba mwakilishi wa wadi ya Kadzandani, kaunti ya Mombasa, Francis Nzai Kombe ni miongoni mwa washtakiwa 33 watakaosalia korokoroni hadi siku ya Ijumaa kufuatia kesi ya unyakuzi wa ardhi. Nzai pamoja na wenzake wamefikishwa katika mahakama ya Shanzu hii leo kujibu mashtaka tofauti ikiwemo uvamizi wa ardhi pamoja na uharibifu wa mali. Mwanahabari wetu aliyeko Mombasa, Asha Bekidusa, ana taarifa hiyo kwa kina.
Washtakiwa hao 33 watajua hatima yao iwapo wataachiliwa kwa dhamana au la mnamo siku ya Ijumaa tarehe 6 mwezi huu. 32 kati yao pia wanahutumiwa kwamba mnamo tarehe 29 mwezi Juni mwaka huu katika eneo la Kwabulo Kisauni, kaunti ya Mombasa, waliingia kwa lazima katika ardhi ya Lawrence Gachara. Shtakiwa jingine ni kuwa walifanya uharibifu wa mali kwa kuharibu ukuta na lango, vyote vya thamani ya shilingi 1,500,000. Mbali na hayo pia wanahutumiwa kwa wizi wa mali ikiwemo matofali na lango. Kwa upande mwingine, Nzai pamoja na mshukiwa wa kipekee mwanamke katika kesi hiyo wanakabiliwa na kosa la uchochezi. Licha ya wakili wa washukiwa hao Ogunga Mwinga kuomba mahakama kuachilia washtakiwa hao kwa dhamana, upande wa mashtaka umepinga ombi hilo.
We will plead with you that as you proceed to grant bail, you must also, Your Honor, consider the economic times and the status of the accused persons.
Hakimu mkuu mwandamizi wa mahakama hiyo ya Shanzu Diana Mochache anatarajiwa kutoa uamuzi wa kuachiliwa kwa dhamana kwa washukiwa hao siku ya Ijumaa wiki hii. Lawrence Baraza, Citizen Nipashe.